Wakenya wawili George Macharia pamoja na Binamuye George walitekwa nyara wakiwa kazini Mogadishu, Somalia. Imethibitika kwamba wangali hai baada ya George kuwapigia simu mkewe pamoja na familia yake akiitaka serikali ya Kenya kuwakomboa kutoka mikononi mwa magaidi wa Al-Shabaab. Ode Francis na taarifa hii.
Wakenya wawili George Macharia pamoja na Binamuye walitekwa nyara miaka 10 iliyopita wakiwa Somalia kwa shughuli za kikazi. Hadi sasa serikali imesalia kimya kuhusu kutekwa nyara kwao.
Also, it also tried following up the government, but there was nothing. Here, it's not right. Everything is not right. You need to speak out to the government for them to bring me back home.
Ila mkewe George anasema alipokea simu tarehe 7 Jumatatu kutoka Somalia na mwenye kupiga simu akajitambulisha kuwa ni George na yuko hai.
Nani amekupea phone?
Nikusaidiwa, nimesaidiwa na Shabab. Sasa mimi naishi na nyororo kwa mguu. Sasa hata mwangaza, unaona mwangaza ya jua sioni.
Mzazi,
Babake naye akisimulia kwa uchungu alivyohangaishwa bila matokeo na serikali ya Kenya.
serikali inatakiwa ifikirie watoto wake.
Kwenye simu George alisema hali yake inazidi kudhoofika akiendelea kukaa katika mikono ya watekaji nyara wa Al-Shabaab.
Naishi na nyororo kwa mguu na pingu kwa mkono.
Na kukula mnapewa food?
Kula ikipatikana.
Eh?
Ikipatikana ndio tunakula.
Kaya kijadi yake. Oi.
Mimi sina sasa. Unajua hata ile kitu hata inanipatiaga moyo wa kuishi. Nikujua wewe ndio bibi yangu.
Dadake ambaye ni mwigizaji aliyekuwa katika runinga ya Citizen kipindi cha Machachari kama Mama Baha alisimulia taarifa ya nduguye aliyotaka ifikishwe kwa rais kutoka Somalia. Naam, ni familia yake George ambapo miaka 10 iliyopita aliweza kutenganishwa na familia yake pamoja na wanawe ambao sasa miaka 10 baadaye wanatumaini pamoja na familia kwamba wataweza kukutana na baba yao. Sasa serikali ikihimizwa kuweza kuhakikisha kwamba George na nduguye kutoka Somalia wameweza kurudi nyumbani wakiwa wako salama. Ode Francis, runinga ya Citizen, Ongata Rongai,